Unakumbuka kuhusiana na yule wakili wa Kenya kule ambaye alikuwa amekuwa ni wakili ambaye hana sifa yoyote licha ya kwamba alikuwa ni moja kati ya mawakili ambao walikuwa wanashinda kesi. Sasa hiyo pia ikawa imepelekea kuona ni kwa namna moja ama nyingine anaweza kuchukuliwa sheria, lakini pia watu wengi wakawa wanahitaji kuweza kuona anaenda kusoma ili kuweza kuruhusu kile ambacho kilikuwa kina kipaji chake kiweze kuonekana zaidi kuhusiana na namna ambavyo amekuwa na kipaji cha kuweza kuwa wakili. Sasa hii pia inaonyesha ni kwa namna gani kila mmoja anatambua kipaji cha mtu mmoja mmoja, huku akitamani kuweza kuona watu kama hao pia wanakuwepo katika sekta mbalimbali, lakini pia hata nchi ya Tanzania. Kule Kenya huyu wakili pia alionyesha kwamba yeye ana uwezo mkubwa wa kuweza kushinda kesi za mfumo huo licha kwamba hata akiwa hana hata vyeti. Sasa kwa nchi ya Tanzania, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam imemkuta na kesi ya kujibu mshtakiwa Baraka Mkama anayekabiliwa na mashtaka kufanya kazi ya uwakili bila kuwa na sifa. Hivyo mshtakiwa huyo anatakiwa kuanza kujitetea mahakamani hapo kesho, kwa maana leo Jumatano Septemba 18, 2024. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mkuu Ushindi Swalo baada ya upande wa mashtaka kufunga ushahidi wao wa mashahidi watano na mahakama kumkuta na kesi ya kujibu. Mkama anakabiliwa na mashtaka ya kufanya kazi ya uwakili bila kuwa na sifa za kuzuia watumishi wa umma kufanya kazi yao. Mshtakiwa huyo anadaiwa kujitambulisha mahakamani hapo kuwa yeye ni wakili wa utetezi kisha kuwatetea washtakiwa katika kesi ya jinai namba 99 ya mwaka 2019 wakati akijua hana sifa hizo. Hakimu Swalo amesema mahakama imepitia ushahidi wa mashahidi watano wa upande wa mashtaka pamoja na vielelezo, hivyo kumkuta mshtakiwa ana kesi ya kujibu. Hata hivyo, Mkama amedai atajitetea kwa kiapo na anatarajia kuwa na mashahidi watano pamoja na vielelezo kadhaa. Mshtakiwa baada ya kueleza hayo, Hakimu Swalo aliahirisha kesi hiyo hadi Septemba 18 ambayo ni siku ya leo, shauri hilo litakapotajwa kwa ajili ya mshtakiwa kuanza kujitetea. Awali, wakili wa serikali Asiati Mzamiru amedai shauri hilo liliitwa kwa ajili ya kusikilizwa na upande wa mashtaka wamefungua ushahidi wao. Tayari mashahidi watano wa upande wa mashtaka wameshatoa ushahidi wao dhidi ya mshtakiwa huyo. Miongoni mwa mashahidi hao ni wakili wa serikali kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka NPS mkoa wa Dar es Salaam, Faraji Nguka mwenye umri wa miaka 40 ambaye alijieleza mahakama hiyo namna mshtakiwa alivyomuita na kumwambia kuwa amsaidie ili askari polisi wasimpeleke kituo cha polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kwani itakuwa ni shida kubwa kwa sababu yeye sio wakili bali ni kishoka. Nguka amedai Mkama alimwambia yeye ni kishoka na anatumia jina la Baraka Mkami ambaye ni daktari na mhadhiri wa chuo cha Dar es Salaam, hivyo aliomba asipelekwe polisi. Nguka ambaye ni shahidi wa tatu katika kesi hiyo ya jinai namba 177 ya mwaka 2023 alitoa maelezo hayo Julai 26, 2024 wakati akitoa ushahidi wake dhidi ya mshtakiwa huyo. Nguka alidai Mei 23, 2023 asubuhi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakati akiendesha kesi ya jinai namba 99 mkwaju 2019 iliyokuwa inawakabili washtakiwa Halidi Masole mwenye umri wa miaka 54 na wenzake watatu mbele ya hakimu mkazi mkuu Romuli Mbuya. Mshtakiwa alijitambulisha kuwa anawakilishwa mshtakiwa wa pili na wa tatu katika kesi hiyo. Nguka amedai katika kesi hiyo washtakiwa walikuwa wanakabiliwa na mashtaka 16 akiwemo ya kugushi stika za dawa zinazoishi muda wake na shtaka moja ni la kula njama ya kutenda makosa ya kugushi. Alidai mbali na Masoe ambaye ni mkazi wa Keko Mwanga, wengine ni Rafael Dimo mwenye umri wa miaka 40 mkazi wa Kimara, Mwakisuse mwenye umri wa miaka 41 mkazi wa Chanika Msumbiji na Ebieri Mashana mkazi wa Masasani Ubarozini mwenye umri wa miaka 57, wote ni wakiwa ni wafanyabiashara. Washtakiwa hao wanne walikuwa na uwakilishi ambao mshtakiwa wa kwanza na wanne walikuwa wanatetewa na wakili Agata Fabian, wakati mshahidi wa pili na watatu wao walikuwa wanatetewa na mshtakiwa ambaye alijitambulisha kuwa ni wakili Baraka Mkami. Ameeleza kudai siku hiyo kesi iliitwa kwa ajili ya kuendelea na ushahidi, lakini aligundua mshtakiwa watatu hakuwepo mahakamani na wala hakuwa ametoa taarifa za kutokuwepo kwake mahakamani hapo. Kwa upande wa mashtaka katika kesi hiyo nilikuwa mimi na mwenzangu Agnes Mahinga, na upande wa mashtaka siku hiyo hakukuwa na shahidi, hivyo tuliomba kuahirisha kesi hiyo na kuiomba mahakama itoe hati ya kumwita mshtakiwa watatu ili aje aeleze sababu za kushindwa kufika mahakamani kusikiliza shauri lake. Baada ya kuwasilisha ombi hilo kwa hakimu Mkama, alipinga maombi hayo na badala yake aliomba mahakama ifute kesi hiyo kwa kuwa upande wa mashtaka wameshindwa kuleta ushahidi. Mkama aliomba mahakama iwafutie wateja wake kesi hiyo chini ya kifungu cha 225 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Upande wa mashtaka ulipinga maombi ya Mkama ya kufutia kesi ya washtakiwa na badala yake waliomba mahakama itupe muda ili tuweze kufanya maamuzi. Hata hivyo, Nguka amedai wakati wote wanaendelea na shauri hilo, mshtakiwa huyo alikuwa anajitambulisha kama wakili Baraka Mkami, akiendelea kudai kuwa baada ya muda Hakimu Mboya alitoa uamuzi wa kueleza kuwa anakubaliana na maombi ya Mkama na kuifuta kesi hiyo kupitia kifungu hicho. Alidai baada ya washtakiwa hao kufutiwa kesi hiyo, umbali wa mashtaka ulieleza askari polisi waliokuwepo mahakamani hapo kuwashikilia washtakiwa hao ili waweze kukaa rufaa ya kupinga uamuzi uliotolewa na mahakama hiyo. Aliendelea kudai kuwa baada ya upande wa mashtaka kutoa maelekezo hayo, askari Mbaraka alitoa chumba cha mahakama na kwenda kuwaita wenzake ili kuongeza nguvu. Wakiwa katika zoezi la ukamataji washtakiwa hao, Mkama aliwafuata askari hao ambao ukamataji huo ulikuwa unafanyika katika lango, yaani geti la kuingilia mahakama ya Kisutu, na kisha kumkaba mmojawapo. Mshtakiwa huyo alifika getini hapo na kuanza kuwasukuma askari huku akiwaambia waachie wateja wake na kumjeruhi askari Mbaraka upande wa kiwiko na wa kiwiko cha kushoto cha mkono wake na upande wa kulia kupata michubuko. Wakati Mkama anamkaba askari huyo, wakili Agata yeye hakuwepo eneo hilo. Anadai baada ya kupata taarifa kwa kuwa kuna wakili anapimana ubavu na askari, alitoka chumba cha mahakama na kwenda kuangalia nini kinaendelea katika geti la kuingilia mahakamani hapo. Anadai kutokana na vurugu aliyofanya mshtakiwa huyo alisababisha washtakiwa mmoja kukimbia na huku wengine wakikamatwa na kwenda kupelekwa polisi. Baada ya kupata taarifa ya mshtakiwa mmoja kukimbia, niliagiza Mkama akamatwe na awekwe mahabusu wakati hatua zingine zinafanyika.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.